Habari za wakati huu mtazamaji wa Matukio Daima TV, karibu katika Matukio Daima Habari. Na miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi mwingine leo. Na mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amempongeza Rais John Magufuli kwa kusimamia imara serikali ya awamu ya tano. Na katika anga la kimataifa, Wizara ya Elimu nchini Kenya imefuta kalenda ya masomo kwa shule za upili na msingi kwa mwaka 2020.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Yetu sote.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo Julai 7, 2020 afanya uteuzi wa wakuu wa wilaya mmoja na wakurugenzi wa halmashauri 5. Na tukielekea mkoani Iringa, mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kusimamia imara serikali ya awamu ya tano ambayo ndani ya miaka mitano inayokwisha Watanzania wajivunia mafanikio hayo mengi kwa mataifa mengine. Kasesela ameitaja baadhi ya mafanikio kuwa ni ujenzi wa vituo vya afya 362 nchi nzima, elimu bure, ujenzi wa reli ya kisasa, ujenzi wa barabara na ujenzi wa madaraja makubwa kama vile flyover.
Sasa hivi tunaelekea kuwa na ndege zetu wenyewe zaidi ya 11 na tutafika ndege nyingi tu. Hiyo ni hatua moja ya maendeleo katika taifa lolote. Tulikuwa hatuna standard gauge rail katika nchi yetu. Kwa hiyo rais wetu amefanikiwa sana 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 kuhakikisha kwamba tunaanza, na mimi bado naendelea kuomba katika mikakati ijayo tupate standard gauge kuja hadi Iringa kwa kutokea Dodoma ambapo sio mbali sana. Weza kujenga vituo visivyopungua 362 vya afya. Na sio vituo kama unavyojua, ni vituo ambavyo vinakaribiana kama hospitali, lakini pia tumeweza kujenga hospitali. Mimi mwenyewe katika wilaya yangu nimefanikiwa kupata bilioni 1.5 na zimeongezeka tena milioni 300 hivi majuzi na zinakuja tena milioni 500 kukamilisha hospitali ya Godikafu. Hiyo ni kuwa karibu na wananchi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa upande wa afya, lakini kikubwa ni upande wa elimu ambao Dr. Magufuli amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwanza wakati tunaingia hatukuamini kama tutaweza kutoa elimu bure. Lakini bwana mkubwa akasema mtatoa na elimu bure, na tukawasimamia walimu. Fedha zikaanza kuingia moja kwa moja kwa walimu, na kwa kweli watoto wetu wamesoma bure na imeongezeka idadi kubwa sana ya watoto na ufaulu umekuwa mkubwa.
Na tukielekea mkoani Kilimanjaro, naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano mhandisi Ashanstak Nditiye akiwa katika uwanja wa KIA amesema tangu ulipozinduliwa ndege za mizigo hadi sasa wameweza kusafirisha tani 590 za mizigo kutoka katika uwanja wa KIA kwenda Ulaya.
Kwamba mazao yako mengi na bado kuna magari ya nchi jirani tunayaona yanapaki, yanachukua mazao kutoka Tanzania yanapeleka nje ya nchi kwa ajili ya kusafirisha Ulaya. Ni washauri wa Tanzania kwamba tuko tayari kwa ajili ya kusafirisha mazao mbalimbali kwenda Ulaya, na ni washauri wadau mbalimbali na wapongeza sana watu wa TAHA, wamefanya kazi nzuri kweli ya kuhamasisha Watanzania kusafirisha matunda yao moja kwa moja kwenda Ulaya bila kupitia nchi nyingine ambayo inakuwa na gharama kubwa sana. Nimeambiwa zidi 10, lakini ukipitisha hapa unapunguza na unapata faida ya dola 4,000. Warudi sasa waanze kupitisha hapa. Na sisi kama serikali tuko kwenye mchakato sasa wa kupata ndege ya mizigo. Tutakuwa na ndege yetu wenyewe ya mizigo. Lakini pia kwenye bahari ya Hindi pale tunaanza tena mazungumzo kwa ajili ya kujenga meli, kwa ajili ya kujenga meli ya mizigo. Tuko vizuri. Tunataka mizigo ya Watanzania isafirishwe kutoka Tanzania kwenda kwenye masoko moja kwa moja Ulaya, ili Watanzania wetu ambao wanafanya kazi kubwa sana waweze kupata faida inayoeleweka.
Aggressive kutafuta mizigo kwenye kanda ili kuweza kujaza zile meli.
Nataka kuipongeza KADCO kwamba tulipoipa changamoto hiyo ya kwa nini hamwendi mashambani, kwa nini hamfuatilii kazi, walipokuwa wanasema kwamba wakulima hawaleti bidhaa zao kusafirisha hapa kwetu wakati tuna vifaa, yani tuna hizi sehemu za kuweka baridi na vitu vya namna hii. Hatujachukua muda mrefu sana, japo tumechelewa, lakini hatukuchukua muda mrefu sana tangu tulipogundua hilo mpaka hatua hii sasa tumefikia, na wadau wetu wa mboga mboga, matunda, nini wameanza sasa kutumia hii njia. Ni njia salama, ni njia sahihi. Lakini jana nilipokutana na Mheshimiwa Naibu Waziri hapa nikampa changamoto ya Air Tanzania. Hizi ndege za Ethiopian Airlines, Qatar na wengine tunaowatumia, Ya kwanza ile haikuwa cargo plane, haikuwa ndege ya mizigo, ni ndege ile ile ya abiria, lakini ikageuzwa. Kwa nini sisi tusigeuze ATC yetu? Kwa sababu inawezekana. Nikaambiwa sijui kuna vibali vitafutwe.
Naitwa Mary Kimambo, ni kaimu mkurugenzi wa uendeshaji wa uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Tunasimamia shughuli za uendeshaji kwa upande wa abiria pamoja na cargo. Na kwa kipindi hiki toka mwezi wa 4 mpaka leo tumekuwa na ndege ya Ethiopian Airlines ambayo imekuwa ikibeba mizigo kutoka hapa kupeleka nchi za nje. Na kwa kipindi hiki cha miezi 4 tumeshakuwa na uwezo wa kusafirisha mizigo ya tani 590. Kwa hiyo mpaka hapo kwetu imekuwa ni faida, kwa sababu pamoja na kwamba hatuna abiria, lakini at least kwa upande wa uwanja tumeweza kupata fedha kutokana na mizigo ambayo inatusaidia katika operesheni za kila siku.
Kuishukuru sana serikali yetu kwa kupitia KADCO kwa kutuwezesha biashara ya horticulture ikaendelea kufanyika hata kipindi cha changamoto kubwa duniani ya COVID-19. Kwa sababu ni kwa kupitia ushirikiano wetu wa karibu sana na KADCO na wizara yetu pia ya Kilimo na Uchukuzi tuliweza kuleta ndege ya mizigo hapa na bado mpaka leo inaendelea kunyanyua mizigo yetu hapa. Lakini vile vile niendelee kuishukuru serikali yetu pia kwa support kubwa ambayo tumeendelea kuipata katika kuboresha mazingira ya usafirishaji. Kama tunavyojua mizigo yetu sisi ni highly perishable, inaharibika kwa muda mfupi, na tumeona support kubwa sana ya serikali.
Na tukielekea kule jijini Mbeya, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesema kwamba hawezi kukiuka maagizo yaliyotolewa na Rais Magufuli aliowataka wateule wake kuridhika na nafasi walizonazo, hivyo ameamua kuendelea kuwatumikia wananchi wa Mbeya na hivyo hawezi kukimbilia kugombea ubunge. Kauli hiyo ameitoa leo Jumanne ya Julai 7 akizungumza na waandishi wa habari jijini Mbeya na kuongeza kwamba kuna miradi mingi ambayo amepewa kusimamia, hivyo hawezi kuiacha miradi hiyo na kukimbilia ubunge bado ikiwa haijakamilika.
Asante sana. Mimi nilikwisha sema kwamba nitakuwa ni mtu wa kwanza kuchukua fomu ya kutia nia kugombea jimbo la Mufindi, kugombea ubunge jimbo la Iringa mjini kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini ifahamike kwamba mimi katika mkoa wa Iringa nilishawahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, na kwa mantiki hiyo sikufurahi wala kuridhika na utawala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo uliotawala hapo, na tukauachia tu wakati fulani kwa makosa ya wana CCM wenyewe. Kwa hiyo nilionyesha wazo hilo la kutaka kugombea kama nia ya kweli na ya thabiti kabisa, lakini nimerudi nyuma kwa kusikiliza, kwa kupata ushauri na kwa kupata mawazo kutoka kwa mkuu wetu wa nchi ambaye ndiye aliyeniteua mimi kuja Mbeya. Kwa mantiki hiyo, hoja yake kwamba kwa kuwa Mbeya ni bado mahali penye miradi mingi ya kusimamia, miradi ya ujenzi wa barabara, miradi ya ujenzi wa shule, miradi ya ukarabati wa shule kongwe, miradi ya upelekaji wa umeme vijijini, miradi ya maji, pamoja na miradi mingine mingi katika jiji letu la Mbeya, ikiwa pamoja na kuongeza majengo katika vyuo vikuu vilivyoko hapa. Sasa swali moja ambalo napaswa kujiuliza, je, kama kweli nitakuwa sipo na kama kweli imani hii kwangu niliyoaminiwa sasa ya kuwa hapa Mbeya na kusimamia miradi hiyo yote kwa ajili ya wananchi wetu, sasa nitakapokuwa nimeondoka, sipo hapa Mbeya, maana yake ni kwamba nitakuwa ama nimedharau nafasi ambayo tayari nilikwisha pewa, au la basi nitakuwa bado sijajitambua vizuri kuacha miradi na kwenda tena mahali pengine. Kwa hiyo nikisema kwamba mimi sikutaka kugombea ubunge kwa sababu ya rais kasema, itakuwa ni unafiki na ni uongo mkubwa sana kwa Watanzania. Lakini hoja namba mbili, nitakuwa namtukana Mheshimiwa Rais kwamba mimi hakuniona nikiwa nataka kugombea wakili hali aliniona. Kwa hiyo uungwana wa kwanza ni kukiri kwamba mimi ndimi na mimi kwenye kundi la wanaosemwa, lakini si dhambi, si ulemavu kusimama tena hadharani na kusema asiyesikia la mkuu wake atavunjika guu.
Na sasa mheshimiwa, kwamba kwa maana kauli ya Mheshimiwa Rais imekutisha kidogo.
Iko hivi, mimi sitishiki na kauli ya aina yoyote. Lazima uelewe katika dunia hii, mimi kuja Mbeya sijajiweka hata kidogo, nimeteuliwa na mamlaka, na anayeteua haya ni Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais anaweza kuniteua hapa Mbeya na kesho akaniteua kuwa mkuu Kutetea wananchi mahali pengine wakati tumekwisha kabidhi kazi ya kusimamia miradi. Maana yake ni sawa na kusema kazi yako sitaki. Kwa hiyo sio suala la kutishika wala sio suala la kuogopa, ni suala la kusikiliza ushauri, baada ya hapo kuzingatia ushauri, kwa sababu sisi bado tunakuwa katika uongozi. Kama ubunge na uhitaji, hata kesho nitautaka, hata kesho nitakuja tena kugombea, kwa maana kipindi kijacho na kipindi kingine. Lakini jambo la pili, mimi nimeona hapo Iringa bado pia pana makundi ambayo yanasababishwa na kina Bwana Albert Chalamila, yanasababishwa na watu wengine pia. Sasa ni busara kwetu tukapunguza makundi kwa kutokwenda kwenye hizo kampeni za kugombea, ili turuhusu pia wachache waweze kuingia kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi.
Na tukielekea jijini Dar es Salaam leo Julai 7, 2020, mwanachama wa Chadema Dr. Mary Rose Majinge amejitokeza kuchukua fomu ya kugombea uteuzi wa kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Dr. Majinge amekabidhiwa fomu hiyo na mkurugenzi wa uchaguzi wa Chadema Reginald Munisi katika ofisi za makao makuu ya Chadema Kinondoni, Dar es Salaam. Na akizungumza mara baada ya kuchukua fomu hiyo, Dr. Majinge ametaja mambo kadhaa ambayo yatafanyika kazi endapo atachaguliwa na Chadema kugombea nafasi hiyo na kisha kupata ridhaa kwa Watanzania, huku ahadi yake kubwa kwa Watanzania ni kuwezesha upatikanaji wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Na tukielekea katika anga la kimataifa, tukianzia kule nchini Kenya. Wizara ya Elimu nchini Kenya imefuta kalenda ya masomo kwa shule za upili na msingi kwa mwaka 2020. Waziri wa Elimu nchini Kenya Profesa George Magoha ametangaza kwamba hakutakuwa na mitihani ya kitaifa mwaka huu ya darasa la 4 KCPE na kidato cha 4 KCSE kule nchini Kenya. Magoha amesema uamuzi huu ulifikiwa baada ya kumisururu ya mikutano ya ushirikiano na wa kishikadau wakiwemo walimu, wazazi na wataalamu wa afya. Kutokana na uamuzi huo, mitihani ya kitaifa darasa la 4 KCPE na kidato cha 4 KCSE. Na hatimaye tukihitimisha na habari za kimataifa kule Ulaya, athari za janga la virusi vya korona katika uchumi wa Umoja wa Ulaya zitakuwa mbaya zaidi kuliko ilivyofikiriwa hapo kabla. Umoja wa utabiri wa hivi karibuni uliotolewa na halmashauri kuu ya umoja huo. Katika nchi 19 za umoja wa sarafu ya Euro, pato moja la mwaka GDPE litanywea kwa asilimia 8.7 kwa mwaka huu, kwa mujibu wa mahesabu ya wataalamu wa uchumi wa Umoja wa Ulaya, ikiwa ni ongezeko kubwa zaidi kutoka katika asilimia 7.7 katika makadirio ya mwezi Mei mwaka huu. Na kwa upande wa mataifa yote 27 ya umoja huo, upunguaji unatarajiwa kufikia asilimia 8.3, huku makadirio hayo ya katikati ya mwaka yanaonyesha kwamba njia ya kuelekea kufufuka kwa uchumi bado hayana uhakika. Kamishna uchumi wa Umoja wa Ulaya Paolo Gentiloni amesema wakati wakiwasilisha taarifa hizo mjini Brussels leo. Na kabla ya kuhitimisha taarifa hii ya habari, tujikumbushe tena miongoni mwa habari tulizokuwa nazo siku ya leo katika Matukio Daima Habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi mpya wa mkuu wa wilaya mmoja na wakurugenzi watano. Na mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kusimamia imara serikali ya awamu ya tano. Na katika anga la kimataifa, Wizara ya Elimu nchini Kenya imefuta kalenda ya masomo kwa shule za upili na msingi kwa mwaka 2020. Na mtazamaji wa Matukio Daima TV, kabla ya kwenda kutimisha taarifa yetu ya habari hapa hapa Matukio Daima TV, tujiunge naye mwanahabari wetu Francis Godwin kwa ajili ya mjadala wetu siku ya leo.
Mtazamaji, basi huyu ni diwani wa kata ya Mwangata ambaye anamaliza muda wake, lakini pia ni mkurugenzi wa shule ya Sun Academy iliyopo hapa mkoani Iringa, moja kati ya shule bora kabisa zenye mchepuo wa Kiingereza, na shule hiyo kwamba ipo maeneo ya Mwangata, na labda kwa sababu mwenyewe yupo kwamba aweze kutuambia kwa nini hii shule yako ya Sun Academy kwamba hutaki mzazi atoe ada yote kwa wakati mmoja.
Kwa kweli naomba hii ifahamike, shule ambayo mimi nilijenga ndani ya kata Mwangata nilifanya kuwa shule ya wananchi, kwa sababu mimi sikuwa na hela zozote za kusema nilizichukua mahala nikazirundika pale. Fedha zile zimetokana na mchango kidogo kidogo wa wananchi, fedha kidogo ambazo zilikuwa zinachangwa kama ada na michango mbalimbali za wananchi, nimejaribu kuzisimamia inavyostahili. Kumbuka mimi sio mtu wa migodi na sijai kufanya biashara kama na duka hapa mjini, lakini nimetumia zile fedha za wananchi kuhakikisha kwamba fedha hizi zinafanya jambo husika.
Yaani nime plow back yale mapato ya shule kuyapeleka katika shule yenyewe. Ndio maana nimefika pale. Lakini pia nimeisimamia kuhakikisha kwamba inafanya vizuri kitaaluma. Kwa hiyo nikasema shule hii ni shule ya wananchi, ni shule ya wanyonge. Na nia yangu nilikuwa nataka, kwa sababu hizi shule za English medium kwa kawaida kabisa na kwa status zake zilikuwa haziwezi kuenroll watoto wa wanyonge, watoto wa maskini. Zilikuwa zimetengenezwa special kwa ajili ya kufundisha watoto wa matajiri. Na ulishuhudia ile shule ya msingi Mapinduzi hapa Gangilonga ilikuwa imejengwa kwa ajili ya kuhudumia wafanyakazi wa serikali, wazungu, Waarabu waliokuwa wanakaa Gangilonga. Lakini sisi wenye familia maskini tulikuwa tuwezi kuaccess shule hizi za English medium. Mimi nikasema jambo hili linawezekana na nitaanzisha mimi mtoto ambaye nimetoka Swahili medium, nitajenga shule itakayowahudumia watu wa tabaka la chini kabisa. Na nikasema shule hii kazi yake sio kufukuza wanafunzi kwenda nyumbani kwa kigezo cha kwamba hata hajalipa ada. Nikasema nitavunja vunja ada, nikaifanya ilipwe kwa term, ada nikaifanya ilipwe kwa mwezi, ada nimefanya ilipwe kwa wiki, na mwisho wa siku nikasema kama umetindikiwa zaidi, hali yako ni ngumu, we ni conductor daladala, we ni muuza ubuyu, we ni muuza bagia, we ni muuza mboga mboga, basi weza kulipa hata kwa siku kwa njia ya M-Pesa. Tulifanya hivyo na shule ikafanikiwa kupokea wanafunzi wengi sana wa masikini kutoka mji wetu wa Manispaa ya Iringa. Lakini pia kulikuwa na kimbilio wanafunzi wengi kutoka mikoa jirani, Dodoma, Njombe, Mbeya, Ruvuma, Morogoro. Wanafunzi wengi wamekuja pale kwa sababu waliona kabisa kwamba shule hii imejengwa kwa maana ya kutaka kuwakomboa wananchi. Ndio maana leo unashuhudia shule yenye wanafunzi zaidi ya 1000. Unajua unapoona shule ina wanafunzi kuanzia 1000, maana yake tayari ni 2 in 1, kwamba tayari hizo ni shule mbili katika shule moja kwa vigezo vya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo niseme
Na ndio mwisho taarifa ya habari kutoka Matukio Daima TV. Tukushukuru kuendelea kufuatilia Matukio Daima TV kwa vipindi mbalimbali vinakujia hapa hapa kupitia Matukio Daima TV. Asante.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivu.